Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wadau wetu wa MDH na kadhalika, tunakuibieni kama dakika mbili tatu, tustahimilie, tuwalete sasa vijana ambao watakaoweza kutuletea ule ujumbe wa kasida wa Uviko 19 au corona. Majaji wamesema na mimi sipasi kusema tena, lakini ichukue heshima hii kubwa kabisa kumkaribisha Ustadh Abdul Muhammad Ali ili aweze sasa kuja kutuletea shairi lake.
Vijana tushikamane na wala tusitengane, mistari tupangane, korona tukapambane. Vijana tushikamane na wala tusitengane, mistari tuipange, korona tukapambane. Majemedari imara, Raisi Mama Samia, Mufti wa Tanzania, Fatiha ameshatia. Haya twendeni pamoja, shika silaha hodari, nasaha za daktari, na kumuomba Qahari. Vijana tushikamane na wala tusitengane, mistari tupangane, korona tukapambane. Vijana tushikamane na wala tusitengane, mistari tupangane, korona tukapambane. Tuishi kwa taratibu, wala weka matabibu. Tuishi kwa taratibu, wala weka matabibu, zisije zikatusibu gharama za matibabu, zisije zikatusibu gharama za matibabu. Vijana tushikamane na wala tusitengane, Mistari tupangane, korona tukapambane, vijana tushikamane, na wala tusitengane. Mistari tupangane, korona tukapambane.
Ustadh Abdul Muhammad Ali, vijana tushikamane tukapambane na korona. Huu ndio ujumbe mzuri ambao walikuja kutoa. Hii meseji ya kwanza, lakini meseji ya pili inawahusu madokta. Wanasema hivi nini barakoa hizi za vitambaa, je, tukitumia leo tutupe moja kwa moja au tuzifue? Watakuja kujibu wao wenyewe. Lakini lingine la kwangu mimi mwenyewe, hizi barakoa zina herufi MDH. Sasa usiziweke nyuma mbele mbele nyuma, kwa sababu kuna kamera zinapita. Tuongeze utulivu zaidi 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 kabisa. Wakati kijana wetu akiimba, tukifanya minong'ono tunaonekana kama vile tunakebehi au tunafurahia, tutawapa tabu majaji. Kwa hiyo naomba vijana wa kinini basi tunyamaze sana kabisa. Bi Amina, Bi Amina Rashid, Bi Amina Rashid.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watanzania hima tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Watanzania hima hima hima, tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Tuondoe imani potofu, tujaribu kuwa waadilifu, tuzitoe nyoyo kikamilifu, chanjo kuikimbilia. Tusijidanganye, tusidanganyane, tusipotezeane malengo, chanjo haina madhara. Watanzania hima tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Watanzania hima hima hima, tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Mama Samia amejitolea, juhudi zake twajionea, mufti wetu anafuatilia, pembe anasema Watanzania hima hima hima, tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Tushauriane, tuambiane, mlo majumbani, maofisini, chanjo kukimbilia. Watanzania hima tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Watanzania hima hima hima, tuipate salama, tusijiweke nyuma, chanjo kukimbilia. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. SIKA, Hijazi na Hawandi. Corona, Corona, gonjwa hatari. Corona, Corona, gonjwa hatari, tuishi kwa tahadhari, tukaeni mbali mbali, tuishi kwa tahadhari, tukaeni mbali mbali, wasema madaktari, gonjwa hili ni hatari, barakoa tuvaeni wenyewe kujihifadhi, hebu sote tutendeni, tusieneze maradhi, barakoa tuvaeni wenyewe kujihifadhi, hebu sote tutendeni, tusieneze maradhi. Korona, korona, gonjwa hatari, korona, korona, gonjwa hatari. Ndipo rai kapita, bora chanjo jipatia, kila mtu atapata bure kwa kila raia. Ndipo rai kapita, bora chanjo jipatia, kila mtu atapata bure kwa kila raia. Sasa tusikwazane, mabishano kuondoa, kwa pamoja tuungane, taifa kuliokoa. Sasa sote tushikamane, mabishano kuondoa, kwa pamoja tuungane, taifa kuliokoa. Korona, korona, gonjwa hatari, korona, korona, gonjwa hatari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ewe ndugu yangu wewe, vumilia nikwambie, kuna gonjwa limeingia, dunia imevamiwa, wengi wameangamia, korona yashambulia, kila mtu analia, Mola pokea zetu dua, kinga e, kinga o, kinga ni bora kuliko tiba, ni bora kuliko tiba. Chanjo imetufikia, kila mtu kasikia, tuzidi kufikiria, tusiende kwa kusinzia, Kusikia, tusije angamia. Mola wetu itikia dua zinazotolewa. Kinga e, kinga o, kinga ni bora kuliko tiba, ni bora kuliko tiba. Korona inatutisha, wengi tumeishiwa, mbinu zilizotufikia wengi hatukuzingatia, maisha yanatuishia, wataalam tuliwapuzia, lakini tunajutia, maafa makubwa yamenea. Kinga e, kinga o, kinga ni bora kuliko tiba, ni bora kuliko tiba. Chanjo imetufikia, kila mtu kasikia, tuzidi kufikiria, tusiende kwa kusinzia, wengi imetufikia, tusije angamia. Mola wetu itikia dua zinazotolewa. Kinga e, kinga o, kinga ni bora kuliko tiba, ni bora kuliko tiba. Chanjo imeshaingia, Mama Samia ametwambia, Mufti anafuatilia, Shepembe anasimamia, dunia inaangalia juhudi zinazotolewa, wengi itawasaidia chanjo iliyoingia.
Naitwa Amina Abedi kutoka Morogoro. Wanahangaika, wanahangaika daktari duniani. Korona hakika, korona hakika inatunyima amani. Wanahangaika, wanahangaika daktari duniani. Korona hakika, korona hakika inatunyima amani. Huzuni nyoyoni Tuyaacheni kwa kujiokoa, tutaishi kwa amani na furaha pia. Makundi tuyaacheni kwa kujiokoa, tutaishi kwa amani na furaha pia. Wanahangaika, wanahangaika daktari duniani. Korona hakika, korona hakika inatunyima amani. Wanahangaika, wanahangaika daktari duniani. Korona hakika, korona hakika inatunyima amani.
Mwanzo kuwa yeye ni mtu mmoja sana aliyochangia kwa kiasi kikubwa ili jambo kutambulika na mpaka kuonekana na mpaka hatua hii ambayo tulofikia. Ana mchango mkubwa sana. Narudia tena kusema namuomba Mwenyezi Mungu amjalie kila liko la kheri. Pia bila kumsahau mdogo wangu Dr. Ali, naye vile vile na wadau wengine kutoka MDH nao kwa kiasi kikubwa sana wameweza kutusapoti kwa ajili ya jambo hili, na vile vile naomba waendelee kwa sababu hii safari leo ndio tumeanza. Leo ndio tumeanza na jambo lina ukubwa kama huu, na huko kila tunavyosogelea kwenda katika fainali basi ule mzigo na yale majukumu yanazidi kuwa mazito. Kwa hiyo tunaomba wazidi kutusapoti na wadau wengine vile vile wajitokeze. Baada ya kusema hayo, Dr. Mfaume, karibu sana uje kuzungumza na wanasemina.
Awali ya yote, kwanza nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu Profesa Muhala Mpembe ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa. Asante sana mwenyekiti wa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Nilikuwa najiuliza hivi kweli nastahili au mwenyekiti kanipendelea sana, lakini asante sana kwa hilo. Lakini nitambue pia uwepo wa ndugu Ustadh Musa Omar, katibu tawala Jumuiya ya Vijana Taifa BAKWATA. Tunashukuru sana viongozi wetu wa kazi mzuri. Sheikh wa wilaya ya Ilala Adam Mwinyi Pingu, sheikh wangu, shukuru sana. Leo najisikia kuwa mwenye faraja kubwa kukutana na wewe. Nitambue uwepo pia wa Sheikh Hamis Mtongo, huyu ni mwenyekiti wa vijana BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Omar Hassan, mkuu wa kitengo cha Hija BAKWATA. Waheshimiwa majaji wote, kuna majaji wasiopungua watano. Majaji mko makini kabisa, na mwenyekiti amesema mgeni rasmi usio na wasiwasi, maamuzi na matokeo ambayo yatatoka hapa ni halali kabisa, hatapendelewa mtu na wala hataonewa mtu. Nawashukuru sana majaji. Lakini pia kuna wanahabari wote, ndugu zangu wa vyombo vya habari, mko mkifanya kazi kubwa ya kufikisha taarifa sahihi kwa umma, hasa katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na mawimbi kadhaa ya ugonjwa wa Uviko 19. Ndugu yangu Dr. Ali kutoka MDH mmekuwa ni wa msaada kubwa sana kwa kweli. Kiheshima ya pekee kabisa, ndugu mwenyekiti, naomba nimsimamishe Dr. Ali ambaye anawakilisha, najua baadaye atasimama kutoa shukrani, lakini huyo anawakilisha shirika kubwa la MDH ambao kwa sehemu kubwa sana kama si 100% ndio wamefadhili shughuli hii ya leo. Asante sana Ali, barikiwe sana. Lakini pia tunaye mwakilishi wa mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Tangu tunaanza maandalizi haya na fikra ya shughuli hii tumekuwa naye Dr. Omari, karibu sana, kushukuru pia. Lakini kipekee pia nawashukuru sana vijana ambao watashiriki nasi katika uzinduzi wa siku ya leo wa uimbaji wa kasida zenye jumbe murwa kabisa, jumbe za kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Naambiwa pia kuna mdau mwingine anaitwa Teresia Mrema, yeye anatoka FHI, ni wadau wenzetu pia. Asante sana. Lakini pia na waalikwa wote, mimi nishukuru sana kwa kuitikia mwito huu wa shughuli hii muhimu sana. Baada ya kutambua viongozi wetu na baadhi ya washiriki wetu ambao ni muhimu, pamoja na wote kwamba ni muhimu, lakini kipekee pia nishukuru sana, nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu binafsi kwa kuniwezesha kuiona siku ya leo, lakini tumshukuru pia Mwenyezi Mungu wote sisi ambao tuko hapa kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kuiona siku ya leo na kuungana katika shughuli hii muhimu sana. Pili, nipongeze sana jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA JUVIKIBA. Nipongeze BAKWATA kwa ujumla, mashehe, tatufikisha salamu pia kwa Mufti kwa kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya au mkifanya, kwanza ya kutuombea sisi waumini, lakini pili kuliombea taifa, kuombea viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote, mawaziri, makatibu wakuu. Kazi mnayoifanya ni kubwa, viongozi wa dini, viongozi wa dini zote, na hatimaye nchi yetu imekuwa na amani. Tumepitia vipindi vya amani tu, hiki ni kikubwa. Lakini kwa upande wa sekta ya afya, niwashukuru sana viongozi wa dini kwa namna ambavyo mmekuwa kila wakati tayari kuliombea taifa dhidi ya ugonjwa huu mbaya kabisa wa Uviko 19. Tulivyopata mgonjwa wa kwanza, sio tu Dar es Salaam lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tuliandamwa na hofu kubwa sana, na sehemu ya kwanza kukimbilia ilikuwa ni kwa viongozi wa dini, na muliungana na sisi na kila wakati tukiwahitaji imekuwa pamoja na sisi. Kwa kipekee, kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu tawala mkoa, niendelee kutoa shukrani kubwa sana. Tukio hili la leo la uzinduzi wa mashindano ya kasida yenye jumbe za Uviko 19 limekuwa ni chimbuko la mikutano mbalimbali, majadiliano mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya kati ya serikali na viongozi wa dini kwa kushirikiana na wadau MDH na wadau wengine. Tarehe 20 mwezi uliopita 2022 mwaka huu tulifanya mkutano pale Millennium Tower Kijitonyama. Tuliwakutanisha viongozi wa madhehebu yote, viongozi wa dini zote. Tulipata fursa ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa ujumla, lakini namna ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19. Ila kikubwa ambacho tulikuwa tumewaomba viongozi wa dini ni kila kiongozi wa dini kwa nafasi yake, uwe kiongozi, uwe ni muumini, tuunganishe nguvu, tusaidiane kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo tulisema sasa tubadilike. Mimi nishukuru sana kauli mbiu ya BAKWATA inasema jitambue, badilika, acha mazoea. Sasa kauli mbiu hii, mwenyekiti Profesa Pembe, binafsi umeishi, yani umeitekeleza, kwa sababu baada ya ule mkutano wa tarehe 21 mwezi wa kwanza pale Kijitonyama tulisema jamani, tusaidizane, kila mmoja awe mbunifu kwa nafasi yake. Wenzetu wa jumuiya wakaweka andiko, wakaandika kwa mdau yule pale MDH shirika, wakasema sisi tunafikiria kuwa na jambo hili la mashindano ya kasida yenye jumbe za kupambana na Uviko 19. Lile andiko likakubalika. Kwa hiyo ndio kujiongeza, ndio kubadilika kwenyewe, ndio kuacha mazoea kwamba nenda mbele zaidi. Angalia, nataka nifanikishe jambo fulani, nifanye nini? Kwa hiyo tuendelee kupongeza sana jumuiya na tuendelee na ubunifu huo. Na akina Dr. Ali na MDH wameahidi pia kwamba wako tayari kushuka kule chini. Kwa hiyo nadhani tupanue wigo, inawezekana washiriki wa mashindano haya wakawa wachache ukilinganisha na wana Dar es Salaam wote ni wengi. Kwa hiyo tumeomba wenzetu kwamba tushuke sasa, huu msaada ambao tumeupata ngazi hii ushuke mpaka kule chini. Tulivyokutana Kijitonyama tarehe 21, tulikutana na viongozi ndio, Wengi kiasi, lakini si wale ambao wanatoka katika ngazi mpaka ya mitaa. Misikiti iko kule chini, kuna mashehe wa kata, kuna viongozi wa makanisa kule chini madogo madogo, tuwafikie wale, wale ndio wenye watu. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu kwamba tutaendelea kusaidizana katika hayo maeneo. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba wadau wetu wa maendeleo kwa dhati kabisa wameendelea kushirikiana na sisi, wameendelea kushirikiana na viongozi wa dini na waumini wote. Sasa jukumu ambalo nimepewa ni la kufanya uzinduzi, lakini niliona kabla uzinduzi niseme hayo machache, lakini niendelee kuhimiza swala la chanjo. Ninaamini kwenye kaswida tutasikia jumbe mbalimbali. Swala la chanjo ni swala muhimu sana kwenye kupambana na magonjwa mbalimbali. Imeshaelezwa kwa watangulizi ambao wamezungumza kabla yangu. Chanjo, mimi nashukuru sana kwa viongozi wa dini, mmeikubali, mmeelewa. Kuna wakati mlikuwa mnahoji maswali mbalimbali ambayo nyinyi wenyewe mlikuwa mnataka kufahamu, lakini pia waumini nao wamekuwa wakiuliza nyie. Kwa hiyo mlikuwa sahihi kabisa kutuuliza sisi kama wataalamu wa afya juu ya masuala mbalimbali yanayotatiza waumini wetu, kwa maana ya kwamba taarifa, kuna taarifa mkinzano, kuna mitandao ya kijamii, kiamka leo linasemwa hili, linasemwa lile, lakini mlipata fursa ya kutuuliza kupitia mikutano, lakini kupitia pia njia mbalimbali, na hatimaye mkatuelewa. Sasa hivi niwashukuru sana viongozi mlio wengi, kama sio wote mmejitokeza, mmechanja, mmekuwa mkiendelea kushawishi waumini wachanje. Hilo ni kubwa sana ambalo sisi kama serikali kwa kweli linatupa faraja kubwa sana, na naomba tuendelee kwa namna hiyo. Lakini pia mbali na chanjo kwamba inakukinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, hata kama ikitokea unapata ugonjwa ule, basi unakuwa ugonjwa sio mkali, sio kukupelekea ulazo hospitali, au hata ikitokea kwamba umelazwa, sio kwenda kulazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi. Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu amekuwa akitoa takwimu mara kwa mara na amekuwa akituelekeza sisi tuwaeleze hali. Kwa kweli kwa watu ambao wanachanja unaweza kukuta ni chini ya asilimia hata moja. Kwa wale wote ambao wanalazwa kwenye hospitalini, wengi wanaolazwa wanakuwa hawajachanjwa, au wale ambao kwa bahati mbaya wanatokea wamefariki, utakuta karibu 100% ni wale ambao hawajachanja. Kwa hiyo inatuonyesha umuhimu wa kuchanja. Hii ni sayansi. Na mimi nimefurahi sana Sheikh alivyokuja akawa anaoanisha kati ya sayansi hii ya kimaabara na kadhalika na dini inatuambiaje. Kwa hiyo ni mambo yale yale kwamba lazima tuhakikishe kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Hilo la msingi sana. Lakini tunapozungumzia masuala ya chanjo tusiache kuhimiza yale masuala mengine ambayo au zile njia nyingine, afua nyingine ambazo tukizitekeleza kiusahihi na kwa 100% huwa zinatukinga pia dhidi ya magonjwa, sasa ugonjwa wa uviko 19. Katika sehemu zetu za ibada sina mashaka kabisa kuna namna ya nzuri ya kuhakikisha kwamba tunatakasa mikono yetu. Kwa upande wa dini ya Kiislamu sina mashaka hayo. Kwa hiyo tunahimizana kabisa lazima tunawe mikono mara kwa mara kwa maji tiririka, lakini pia ukaaji, usimamaji. Hata Sheikh hapo utatuambia kwenye mjadala baadaye, sababu sisi tukiwa msikitini lazima vidole vikutane kidogo. Sasa tunafanyaje wakati huu wa uviko 19 inasemaje? Sasa ila msingi kwamba lazima kipindi hiki ambacho tuna mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa uviko 19 duniani na Tanzania sio kisiwa, lazima tuhakikishe kwamba angalau tunakaa basi ule umbali au tunasimama ule umbali ambao unashauriwa. Tukiingia kwenye sehemu yenye mikusanyiko, sio tu sehemu za ibada. Unaweza ukawa unaenda sehemu ambayo kuna watu wengi, unaenda kupanda pantoni, masokoni, tumia barakoa yake kwa usahihi, tumia vipukusi sanitizers. Kwa hizi ndio jumbe ambazo tungependa tuendelee kuzisambaza na tuzisambaze kwenye sehemu za ibada, lakini hata tukiwa kule nje ya sehemu za ibada. Na mimi nishukuru sana hii tulivyojiongeza kwamba tumetoka nje ya misikiti tukasema ngoja tukutane katika maeneo ambayo tutafanya shughuli fulani tofauti na ile ambayo tunaifanya pale kila siku. Hiki ni kitu cha ambacho ni kizuri na lazima kiigwe. Lakini kwa vijana ambao mtashiriki katika kuimba kaswida, mimi niseme tu kwamba swala la kwamba umeshinda leo ni uzinduzi, umeenda katika hatua ya pili au haujaenda katika hatua inayofuata, isikukatishe tamaa. Sisi kama wataalamu wa afya tunaamini kabisa iko tu kitendo cha wewe kushiriki hapa leo, bado utaendelea kupeleka ujumbe mbalimbali kwenye jamii, utakuwa umesaidia sana.
Na naomba sana, bila kujali kwamba kuna mshindi au hakuna mshindi, sisi kwa wataalamu wa afya tunathamini ushiriki wenu na nafasi yenu katika kuchangia mapambano dhidi ya Uviko 19. Kwa mlichofanya ni kikubwa na muendelee. Na tutaomba wenzetu wa MDH na mashirika mengine, FHI mko hapa, tuendelee kupromote hiki ambacho kinafanyika leo kwenye ngazi za chini kule. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba hapa tunaangalia message zaidi kwa sisi wataalamu wa afya, pamoja na kwamba kuna kushindana. Basi nisitumie muda mrefu sana. Niliambiwa tu kwamba nizindue rasmi, lakini nikasema nisiende moja kwa moja kwenye kuzindua, lakini nishukuru na nitoe ahadi ya serikali ya mkoa pamoja na halmashauri, lakini pia wadau watasema kwa namna tunavyoshirikiana na wadau wa maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuko pamoja na taasisi zote za dini, tuko pamoja na waandishi wa habari. Kwa hata kule kwengine kwenye dini nyingine pia tunaendelea kushirikiana nao kwa namna watakavyobuni matukio mbalimbali ya kuhamasisha jamii kujikinga na Uviko 19, na sisi tutakuwa nao. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme tu tena, mimi nimefurahi sana na kauli mbiu, na itakuwa naimba kila wakati, jitambue. Na mimi hata nikiwa pale ofisini simba nitakuwa nawaambia wasaidizi wangu, jamani, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.